Kama CCM watawapitisha wale watu ambao mara zote ndio wamekuwa mwiba kwa ustawi na mustakabali wa nchi na Chama cha Mapinduzi, itabidi sisi tuchukue hatua. Hatua gani tutachukua? Sasa sisi tukapendekeza, kwa sababu kwa dhamana ya uongozi aliyekuwa senior ni Mzee Warioba. Tukasema Mzee Warioba itabidi uende ukagombee, uende ukagombee, na hii story Mzee Butiku anaifahamu vizuri sana. Uende ukagombee, na ukienda kugombea itabidi ugombee kwenye, kama kwanza chukua fomu kwenye CCM, wakikukata wakampatia yule anayeonekana ndio maarufu, una cross, lakini usiende kwenye chama kikubwa. Na hii ni ushauri mzuri sana kwa vyama vya upinzani. Mnaposhindana, kama mnataka kurali vyama vyote, nenda kwenye chama kidogo. Yule mtu mkubwa anayeonekana ndio anaonekana anaweza kushika bendera, aende kwenye chama kidogo, ili serikali iundwe na chama kidogo na bunge vile vyama vikubwa lishikwe na vyama vikubwa, italeta balance. Sisi hii ni thinking sasa ya kimkakati kwa wakati huo. Basi tumefanya hapo utaratibu, tumezunguka sasa, hela hatuna, tunafanya nini? Na mimi wakati huo nikifanya kazi kama katibu wao huku na huku, huku na huku, huku na huku, tukafanikiwa tukapata vihela kidogo sana vilivyofanya tukafanya fanya vimdahalo hapa na pale Mtwara, sijui tukaenda Mwanza, alafu tukaenda Musoma, hakuna kitu. Lakini tukasema bado Mzee Warioba anatakiwa akachukue fomu. Okay. Sasa Mzee Warioba zimefika zile siku za kwenda kuchukua fomu CCM. Mzee Warioba anatumwa kwenda Burundi na Rais Kikwete. Okay, tukasema sawa, lakini si anakwenda mara moja afu anarudi, kwa akirudi atakwenda kuchukua fomu. Okay, sawa sawa. Mzee Warioba mpaka siku ya mwisho ya kuchukua fomu hajarudi. Yaani kamati kuu, ukikaa kwenye kamati kuu huwa haina uamuzi ambao unasema huu ni uamuzi wa wachache, huu ni uamuzi wa wengi, huu ni uamuzi sijui wa nani. Hakuna. Kwenye kamati kuu uamuzi ni mmoja, hata kama waliofanya uamuzi ufanyike ni wawili, wale wote waliobaki kauli itakuwa hii moja. Kama hujaridhika na uamuzi wa kamati kuu kwa utaratibu na desturi za chama chetu cha Mapinduzi, nenda kajenge hoja kwenye halmashauri kuu ya taifa. Ninyi mnakumbuka siku ile kamati kuu imetoka imefanya maamuzi, nje wakatoka wajumbe kama watatu, wanne, watano hivi. Emmanuel Nchimbi alikuwepo pale, Kimbisa alikuwepo pale, mama yangu Sofia Simba na wengine siwakumbuki vizuri. Wakasema sisi tumetoka kwa sababu hatutaki kuwa sehemu ya uamuzi wa kamati kuu. Lile kosa kubwa, kwa sababu kwa desturi kwenye kamati kuu kuna uamuzi huu. Ndio maana hata mimi nilipokuwa kwenye kamati kuu, lugha inayotumika kwa kauli moja kamati kuu, hata kama mle ndani kuna watu wanasema kwa kauli moja kamati kuu inapendekeza kwa halmashauri kuu. Haya, imeenda imeenda, pa pa pa, mkutano mkuu, Magufuli ndio rais wetu, anaingia kwenye uchaguzi. Wananchi wakawa wanasema bana, ni kama vile wananchi walikuwa wameshaichoka CCM, yani wameichoka CCM, hata watu wakitembea na nguo za chama wanazomewa. Watu wakawa wanasema hawa watu wa CCM hawa, yani hawa, huyu Magufuli ni mzuri, lakini CCM baba ni wabaya. Kwa hiyo unajua watambadilisha huyu Magufuli. Tukaenda kwenye uchaguzi, angalia kilichotokea ambacho hichi kitu muhimu sana kukinoti wakati mwingine. Aliyekwenda kumuuza Magufuli kwa mara ya kwanza Jangwani alikuwa Mzee Warioba. Sijui mnakumbuka vizuri. Sasa huku ndani ziko stori nyingi sana kuhusu nani alisema Magufuli awe rais, msipumbazike. Ulikuwepo utaratibu na Mzee Mkapa ameplay part kubwa sana, hayupo leo, lakini ndani ya CCM tunajua. Mimi haya maneno ya Magufuli nimeyajua way before kutoka kwa Mzee Warioba. Sasa naambia Mzee Warioba atakuwa kaambiwa na nani wakati ule? Maana sisi tulikuwa tunaonekana tunapinga serikali kwenye msimamo wa katiba. Sisi tulikuwa na msimamo tofauti, serikali ilikuwa na msimamo mwingine. Kwa sidhani kama wakati huo huo alikuwa kiongozi wa serikali angeweza kuwa na urafiki na Warioba, alikuwa na bishara naye, wazungumze naye atakuwa mgombea. Ni lazima alichokijua Warioba hakikuwa kimetokana na uelewa wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama na rais wakati huo mpaka walivyoingia kwenye vikao. Chama kikafanya regime change 2015, kikajiweka kipya kipya kabisa.
Mgombea anazungumza mambo unasema huyu CCM au mpinzani ndani ya CCM? Anazungumza mambo unasema ye, hiyo CCM inayokuja ni moto. Tumeingia kwenye uchaguzi, Magufuli akapata ngapi? 58%. Lowest in the history ya nchi yetu. Nataka kuambia tena, mnakumbuka kama tuko darasani, 58% hazikuwa za John Pombe Joseph Magufuli. 58% zilikuwa za CCM, serikali iliyopita katika 2010 mpaka 2015 na viongozi wake wa serikali ndio walipewa 58% kwa kazi walioifanya kutoka 2010 mpaka mwaka 2015. John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani ana deni kama aliloingia nalo Mkapa. No wonder Mkapa na Magufuli walikuwa na bondi fulani kama mliofuatilia vizuri, bondi fulani. Wamekwenda, wamekwenda, wamekwenda. Na hapo yako mambo yalijitokeza wakati Magufuli anaongoza kutoka 2015 mpaka 2020. Hii story tutaweza kuifanya kwa sehemu leo. Watu wengi walimwekea vigingi, kumpangia michongo hapa, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku. Siku moja haya maneno nayasema, waliokuwepo tulikuwa kwenye mkutano wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Idi Nyundo Temeke. Niko katikati ya kutoa darasa, rais anapiga simu, wewe uko wapi? Nikasema niko kwenye mkutano wa vijana hapa Idi Nyundo Temeke. Akasema njoo sasa hivi. Nikamwambia wale vijana, jamani, samahani, nimeitwa mara moja na ni lazima niende sasa hivi, nisamee, naomba baada ya hapa nimuendelee. Nimekimbia mpaka Ikulu. Ikulu moja kwa moja nasubiriwa annex. Annex ni nyumba ya rais ndani ya Ikulu. Nimeenda pale. Ehe, haya. Kina Msigwa walikuwepo, msio na wasiwasi. Haya anayasema ni yale ambayo naweza kuyatamka na sio siri. Msigwa na timu yake yote ya wasaidizi pale Ikulu walikuwepo. Tumeingia annex, tumeingia ndani. Wametolewa wote wale jamaa, kina Msigwa na wenzake nje. Tumebaki mimi na ndugu Magufuli. Kanisimulia maneno ya namna ambavyo anahujumiwa, anatengenezewa maneno ya uongo. Kipindi kile wameanza kutengeneza kusema, bwana mmoja anasema bwana akatoa hoja, ilikuwa si bungeni, anasema rais, tuongeze miaka kutoka 5 mpaka iwe 7. Yani tutoke miaka 5 mpaka 7. Sasa unajua mara nyingi kuna kwenye CCM kama mtu anaongea ugundue haya maneno yanaweza kuwa ya kwake au katumwa. Kwa kipindi kile sasa huyu ananiambia mimi bwana sijamtuma, lakini wanataka kutengeneza mazingira kuonesha mimi ndiye nataka kutengeneza hivi vitu, lakini si kweli. Akasimulia yule ndugu Magufuli vitu vingi, nikaona huyu bwana mbona sasa na mtihani mkubwa hivyo. Tumemaliza, wakina Msigwa wamekuja, nikatoka pale pale nje nikafanya mazungumzo yaliyokwenda kwenye habari jioni, nikamwambia Watanzania, rais ameniambia leo hana mpango wa kuongeza muda wake wa kukaa madarakani. Kwenye Chama cha Mapinduzi, kama ukifanya kazi nzuri ndani ya muhula wako wa kwanza, unaweza kupewa nafasi nyingine kwenye muhula wa pili. Chama kinaweza kukupa, sio automatic. Katiba inasema unaweza kugombea vipindi viwili, lakini hiyo ni subject to kukubalika kwako ndani ya chama kutokana na kazi ambayo umefanya na kutokana na wakati. Mwaka 2000 sio mwaka wa regime change. Kama rais kafanya kazi nzuri, hakuna mazingira tofauti, anaendelea. 2005 ni mwaka wa regime change. Mwaka 2010, na hapo chama kimepata mtikisiko mkubwa. Mtakumbuka mwaka 2010 hata mchakato wa kwenda kugombea ulikuwa nje ya chama kabisa. Wana CCM wenzangu, tumweke Mungu mbele, mtakubaliana mimi. Nani walisambaza fomu za mgombea mwaka 2010? Nani? Kama haikuwa familia ya mgombea? Au hichi ni kitu nakosea kusema? Ninazungumza kama mwanataaluma leo hii wa mambo haya mbalimbali ya nchi yetu, political economy na vitu kama hivyo. Na natumia uhuru wangu wa kuzungumza ili kufanya tuwe na mjadala kabla hatujaingia kwenye uchaguzi unakuja. Na kama watu watashupaza shingo tu kwa sababu wanataka lao jambo, Basi tujue hawa wameamua, ili na sisi tuamue vinginevyo. Huku chini mara nyingi ukisikia mtu mgombea peke yake, nongwa katengeneza huyo mazingira aonekane peke yake. Kwanza sio kitu cha kujivuna kwamba eti nimeonekana peke yangu. Maana wewe kwenye eneo lina watu wanafika 300,000, wewe peke yako ndio unaonekana unaweza kujua uongozi, wewe peke yako ndio unaweza kugombea. Hapana, wana CCM kataeni hizi sanaa ambazo hazina kichwa wala miguu kwenye chama chetu. Chama chetu kinaheshimiwa na watu, wanatuheshimu na kutupenda. Tusijishushe kwenye level ya demokrasi hii ambayo bogus kabisa, hakuna mtu yote anaweza katuelewa. 2025 ni regime change. Magufuli mwenyewe kaongea, ikifika mwaka 2020 hatakuwa na utitiri wa wagombea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana jambo moja. Kwa nini tulishindwa kupata katiba mpya? Utagundua ubinafsi wa viongozi. Kwa sababu gani ubinafsi wa viongozi? Kwa sababu kile kilichokuwa wananchi wamesema tuwatie kitasa cha kutosha cha maadili na miko ya viongozi ndicho walichoondoa. Kwa viongozi ndio tunakuwa sisi tuwashikishe adabu, ili siku tunaandika katiba hakuna mtu ataweka mikono yake michafu hapo. 2025 ni mwaka wa kumwaga oili, ni mwaka wa kufanya regime change. Regime change haifanyiki. Sasa nini kimetokea? Kundi la mtandao halijawahi kuondoka, lipo hata leo. Na mtanisamehe kwa kusema hivi, mengi ya tunayoyaona sasa msingi wake ni kundi la mtandao, ndio linaendelea kufanya yote yanayoendelea. Sasa wanamtandao waje wabishane na mimi kwa hoja, wasizofanya nini, mimi sijali wala nini. Kundi la mtandao, kwani wana kina mtandao si wanajulikana? Tena hata naweza nikamwambia andikeni hapa kwenye comments, mwana mtandao ni wakina nani, wanajulikana, wapo tena, walishajipanga. Anaanza Kikwete, anakuja Lowassa. Hata nikimuuliza katibu mkuu wa chama, wewe kwenye mtandao ulikuwa na nafasi yoyote ama ulikuwa huna? Sasa ambacho mimi sikielewi, saa zingine nikimtazama Mama Samia naona kazi yake inaharibika, alafu najiuliza huyu mama anajua kwamba anahujumiwa, anajua kwamba amezungukwa na wanamtandao, anajua kwamba wanamtengenezea ajali. Mimi sijui anajua ajui. Nimezungumza na washauri wake, ni kwamba nyinyi, mama huyu anahujumiwa. Sasa mimi ambacho sijakielewa, kwa nini hachukui hatua?
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.